Wewe kijana.
Mabe, mandi.
Bwana, kesi inaanzia hapo bwana. Anaonekana Mbembe tena amekosea, badala ya kumkumbatia Mariam, Mariam hakutokea, Mbembe amemkumbatia mama. Nini kinaendelea? Lakini mama hakuonesha kukasirika chochote, bali tu alimwambia kijana.
Wewe si ndio nilikuona getini wakati natoka?
Ni mimi mama, kama mwenzangu.
Karibu, karibu.
Kuna usalama mama? Haya.
Kwa wakati huo Mbembe yeye akiwa analaumu kwamba wameniponza hapa, lakini mama yeye hakuonesha kwamba kuna chochote kile kibaya kilichoendelea, bali yeye alichukua kile ambacho amekifuata. Baada ya hapo mama akaamua kuondoka zake bwana, huku mazingira mengine akaendelea. Baada ya dakika kadhaa sasa ikasikika tena hodi inagonga, sawa yani kuna mtu anagonga mlango kuashiria kwamba ni mgeni tena. Ikabidi pale Aisha na Mwelesi waanze kumwambia Mbembe, nenda kamfungulie sasa, huyo ni Mariam.
Mariamu sasa. Utaniponza. Mama alikuja hivi hivi, akaniambia Mariam, siendi.
Basi tunachokiona hapa sasa hivi Mbembe baada ya kukataa kwenda kufungua mlango, inakuja kuonekana kwamba anayeingia ndani sasa ni Mariam kweli bwana. Lakini ndio hivyo, Mbembe akawa tayari alishakata zake tamaa. Basi Mbembe alikuwa anaendelea na pilika pilika zake pale, anachezea chezea vitu kwenye TV. Mariam amekaribishwa pale na nini. Baada hapo hapa tunaona sasa Mbembe anajaribu kuchombeza chombeza, huku Mwelesi akiwa anamshawishi Mbembe kwamba kaa naye karibu huyo, lakini uwezekano unakuwa mgumu kwa sababu tayari huyu mtu alishafanya tukio lililosababisha ajutie, kwa hiyo hahitaji tena kurudia lile swala. Ushaelewa bwana eh? Basi baada hapo tunamwona Mariam akiwa ameomba aletewe maji kweli Aisha akawa amenyanyuka na kwenda kumchukulia maji Mariam, ushaelewa eh? Basi wakati Aisha anaenda kumchukulia maji Mariam, akaonekana anapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu na mama yake, akaambiwa kwamba Aisha, kuna vitu vyangu nimevisahau hapo, kuna dhahabu nilikuwa nahitaji kuzipeleka kwa Sonara, lakini nimezisahau hapo nyumbani, hebu niangalizie kwanza, sawa eh? Basi pasipo wasiwasi wowote Aisha akawa ameleta maji. Baada hapo akawa anatafuta vile vitu ambavyo mama yake alikuwa amemwambia amevisahau. Aisha akawa ametafuta hivyo vitu na hatima yake bwana hakuviona. Ushaelewa ni nini? Ni dhahabu ambazo alikuwa amezisahau mama yake, lakini kutafuta na kutafuta kote Aisha kuziona.
Unasemaje?
Mbona nimetafuta sana sijaipata?
Mama akawa anaonesha sasa kama kukasirika kidogo na kubadilika na kusema mbona vitu nimevisahau hapo na nia yangu nilikuwa nataka nivilete kwa Sonara, lakini nimevisahau hapo nyumbani. Ushaelewa eh? Baada ya kujibiwa hivyo, mama ikasema kwamba basi ngoja nije kutafuta mwenyewe. Kweli stories zikawa zinaendelea pale. Baada ya dakika kadhaa anaonekana mama huyo hapo ameingia. Baada ya mama kurudi pale, anamkuta Mbembe yupo pale chini pale bwana, kwenye mazingira ambayo mama anasema ndipo alipoacha zile dhahabu zake, sawa eh? Kwa hiyo mama anakuja anatafuta, kweli havionekani vile vitu. Baada ya kukosa, mama sasa anaanza kusema humu ndani
Humu ndani hakujawahi kupotea kitu hata siku moja. Kuliwahi kupotea kitu humu ndani?
hakijawahi kupotea kitu, yani leo ndio mara ya kwanza. Shaelewa eh? Kinachofuata pale mama anaanza kushuku kwamba hawa wageni waliokuja hawa ndio wezi wenyewe, lakini katika wageni hao Mariamu yeye hahusiki kwa sababu huwa anakuja mara nyingi. Shaelewa? Sasa mama anaanza kuwasachi bwana, bwana.
Simama juu nimesema.
Sawa.
Mama.
Mama, sina chochote mama, wala sijafanya chochote.
Simama juu.
Mi suruali box.
Kaa chini. Vua nguo.
Hata sisi tukitazama tunaona kwamba mtu pekee ambaye alikuwa anachezea mazingira yale alikuwa ni nani? Ni Mbembe. Je, ni kweli Mbembe ndiye ambaye aleiba au ni nani aleiba? Msako unaanza bwana, Mbembe anaanza kusachiwa.
Andi mama, basi usimwamini sana huyo, naomba msachi naye.
Huyu sio mara ya kwanza wala ya pili kuja kwenye hii nyumba na hujawahi kupotea kitu hata siku moja. Leo nimeiona sura ngeni na dhahabu zangu zimepotea. Vua nguo yangu.
Mwelesi umejiuza.
Vua nguo bwana.
Ehe, nini kinaendelea?